Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bwana we, tunaweza kusema hayawi hayawi sasa yamekuwa ni msanii Harmonize kwa mara nyingine tena anaenda kukutana katika eneo moja au katika ukumbi mmoja na mrembo mwanamama Kajala. Ikumbuke wazi hivi siku ya juzi msanii Harmonize aliweza kuvujisha gari na gari hilo akadai kwamba amemnunulia mrembo wake Kajala, kwa sababu ukiangalia plate number ilikuwa imeandikwa jina la Kajala 3, yani kwamba hilo gari ni la tatu kwa msanii Harmonize kumnunulia Kajala, na unaambiwa gari hilo ni aina ya Defender lenye thamani ya zaidi ya milioni 300. Na watu wengi wakawa wanajiuliza kwa nini msanii Harmonize imekuwa ni ngumu sana kumsahau mwanadada Kajala licha ya kwamba wamekaa au tuseme tangu wameachana mpaka leo hii basi ni takribani miaka miwili inaenda mitatu hivi, lakini Harmonize ameshindwa kabisa kumsahau mwanadada Kajala na mpaka kuamua siku ya juzi kumnunulia gari aina ya Defender na kuandika plate number ya jina la Kajala. Watu wengi sana walishangaa hiyo story, lakini pia mwanadada Mange Kimambi aliamua kuongelea hiyo story na kudai kuwa msanii Harmonize ni msanii ambaye anatumia vilevi vikali sana, hivyo akitumia kilevi chochote basi ni lazima tu ataamua kuongea ujinga kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa lile ni moja kati ya magari yake ambayo yapo pale nyumbani. Sasa siku ya juzi namna ambavyo aliamka ni kama vile msanii Harmonize aliamua tu kuweka plate number ya Kajala ili mradi tu kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini tunafahamu msanii Harmonize, wengi tunafahamu kwamba ni msanii ambaye tangu ameachana na Kajala ni kama vile hajawahi kuwa na mahusiano permanent, au tunaweza kusema hajatulia kabisa kwenye sala zima la mahusiano. Ni kama vile bado hajaelewa ni nini ambacho anakitaka katika mahusiano ya kimapenzi. Ni kama vile Kajala amemloga hivi msanii Harmonize. Ni nini ambacho amempatia cha zaidi Harmonize mpaka Harmonize kufikia hatua hii kubwa? Yani anashindwa kabisa kushindwa kumfikiria mwanadada Kajala licha ya kwamba Kajala umri wake umesogea, lakini Harmonize bado anamkumbuka kwa kiasi kikubwa sana. Ni wanawake wengi ambao Harmonize alikuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi hapo nyuma, lakini hakuna mwanamke hata mmoja ambaye alifanikiwa kuuteka moyo wa msanii Harmonize tofauti na Kajala. Kajala ndiye ambaye alifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuuteka moyo wa msanii Harmonize mpaka kufikia hatua hii ya siku ya leo. Harmonize akamnunulia zawadi ya gari mpaka kupelekea maswali mengi kwa mashabiki kuwa huenda msanii Harmonize pamoja na Kajala wamerudiana au vipi, au kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yao? Kwa nini Harmonize ghafla tu akaamua kumnunulia zawadi ya gari? Sasa hayo maswali tunaweza kusema yatakwenda kujibiwa tarehe 3 ya mwezi huu wa 5 2025. Ni siku muhimu sana kwa mtoto wa Marioo pamoja na Paula. Hapa namzungumzia Princess Amara. Mtoto wa Paula pamoja na Marioo anakwenda kutimiza mwaka mmoja. Sasa kadi zimesambaa sehemu tofauti tofauti, yani Marioo amewapatia marafiki zake kadi kwa ajili tu ya kuhudhuria shughuli hiyo au sherehe ya mtoto wake kutimiza mwaka mmoja. Sasa msanii Harmonize na yeye amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamepatiwa kadi ya mwaliko na msanii Marioo. Na baada ya kupatiwa kadi hiyo ya mwaliko kwa Princess Amara, yani mtoto wa Marioo pamoja na Paula, basi Harmonize akaandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, aliipiga picha hiyo kadi na kuandika kama swala ni kale ka distance, akaweka emoji, alafu akaandika tarehe 3 Princess Amara anatimiza mwaka mmoja. Amesema please babu don't miss this. I can't wait to see her. Akamtagi Marioo TZ. Sasa unaweza kuona ni kwa namna gani msanii Harmonize amejiita babu kwa Princess Amara. Anaamini kabisa yeye ni babu yake kwa sababu aliwahi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na bibi yake ambaye ni Kajala. Unaweza kuona ni kwa namna gani msanii Harmonize amemaanisha kale ka distance ni kama vile kale ka distance cha kukaa mbali na Kajala, basi kana kwenda kuvunja ukimya wao tarehe 3 katika siku muhimu kabisa ya mjukuu wa Kajala ambaye ni Amara basi anakwenda kuwaunganisha tena hawa babu na bibi yake ambaye ni Harmonize pamoja na mwanadada mrembo Kajala. Sasa baada ya Harmonize kuposti huo ujumbe, lakini pia kuiposti hiyo kadi ya mwaliko ambayo Marioo amempatia, basi unaweza kuona ni kwa namna fulani hivi Marioo amekuwa msanii wa tofauti sana. Licha ya kwamba msanii Harmonize ana tofauti na mama mkwe wake ambaye ni Paula, lakini yeye hajajali kwa sababu tunafahamu Marioo pamoja na msanii Harmonize wamekuwa ni watu ambao wanashirikiana katika vitu vingi sana, na tulishuhudia Marioo katika albamu yake ya The God Son, basi alimshirikisha msanii Harmonize katika moja ya ngoma yake, na ngoma hiyo inafanya vizuri sana katika peji ya YouTube, na unaweza kuona ngoma hiyo imefika mbali zaidi na watu wanaipenda kweli kweli na inapigwa kila mtaa. Bana, lazima uisikie ngoma hiyo ya Wangu, kwa namna ambavyo Harmonize aliimba na kwa namna ambavyo Marioo aliimba, basi tunaweza kusema watu hawa wana ukaribu wa tofauti sana, licha ya kwamba Harmonize ana tofauti kubwa sana na mama mkwe wake ambaye ni Kajala, lakini yeye Marioo amesimamia kama urafiki na kuamua kumpatia kadi ya mwaliko msanii Harmonize. Na kama ambavyo tunamjua Harmonize katika masuala mazima ya kualikwa, basi ni lazima tu atahudhuria, kwa sababu tulishuhudia hata pia katika uzinduzi wa albamu ya Marioo wa The Godson alihudhuria na alikuwa mmoja kati ya wasanii ambao walifanya vizuri sana na walimsupport msanii Marioo na kujisikia vizuri sana kwa sababu kuna baadhi ya wasanii walialikwa na hawajaweza kufika. Tunaweza kusema kwa upande wa mialiko basi msanii Harmonize ni fundi kweli kweli, yani anapoalikwa sehemu ni lazima haweze kuhudhuria na kufanya yale ambayo yalitakiwa kuyafanya katika shughuli yoyote ile. Tunaweza kusema tunashindwa kueleza ni kitu gani ambacho kitatokea msanii Harmonize atakapokutana na Kajala, ni nini ambacho atakiongea, watakaa meza moja au itakuwaje tukuaje katika hiyo shughuli ya mjukuu wao ambaye ni Princess Amara. Tayari msanii Harmonize ameweza kujipa cheo cha babu katika shughuli hiyo ya kutimiza mwaka mmoja wa mjukuu wao Amara. Kwa mara ya kwanza tunaweza kusema msanii Harmonize ataitwa babu na Princess Amara. Unaweza kuona ni kwa namna gani Marioo ameweza kumpa heshima kubwa sana msanii Harmonize, licha ya kwamba Harmonize amekuwa na tofauti kubwa sana na mama mkwe wake, lakini pia ni nafasi kubwa sana kwa msanii Harmonize kwa sababu tunafahamu msanii Harmonize amekuwa akitamani sana nafasi ya kuweza kuongea na Kajala, huenda anahitaji kurekebisha mambo fulani ili mradi tu waweze kurudiana, lakini tunafahamu mtoto wa Kajala ambaye ni Paula, basi yeye ni mtu ambaye hajawahi kabisa kumpenda msanii Harmonize na wala hajawahi kabisa kukubali penzi la mama yake pamoja na msanii Harmonize. Paula huwa anadai Harmonize sio type ya mama yake na anashindwa kabisa kumkubali msanii Harmonize kuwa kama baba yake. Sasa huenda ni kwa sababu ya umri, kwa sababu tunafahamu msanii Harmonize sio mtu mzima sana, ana miaka kama 33 hivi au 32. Tunaweza kuona ni kwa namna fulani hivi mama yake na Paula amempita kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ukimwangalia Kajala ana miaka 43 hivi 44. Tunaweza kuona ni kwa namna gani amempita miaka mingi sana msanii Harmonize, lakini tunaweza kusema katika swala zima la mahusiano au mapenzi basi huwaga hayana namba wala hayana umri, na hivyo basi tunaweza kusema tunawapatia nafasi watu hao wawili katika shughuli nzima ya tarehe 3 katika birthday ya mtoto wa Marioo pamoja na Paula. Basi huenda kuna kale ka distance ambacho kilikuwepo kati ya Harmonize pamoja na Kajala, basi wakaweza kuyaweka mambo yao sawa na wakapatana au wakasameheana moja kwa moja. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.